Na furaha kubwa wakati nasimama mbele yenu kwa kuwapokea wageni ambao kwamba wametujia. Kwanza kabisa narudisha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuneemesha kupata hawa wageni. Pili, narudisha shukurani kwa msafara wa wageni hawa ambaye kiongozi wao ni Sheikh Nurdin Kishki. Walikuwa katika schedule ambayo kwamba ni kubwa sana, schedule ambayo kwamba iko tight. Hatukuwa katika program, lakini kwa sababu ya harakati ya mzee wetu wa msikiti wa Isa ibn Maryam, chairman wetu akafanya bidii na kwa heshima ambayo kwamba aliyepata mbele ya wageni wetu hawa, alhamdulillah, wametupa wakati mfupi kidogo wa kuweza sisi kuwasikiza. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ametujia hapa Sheikh Abdallah Abdul Qadir Al-Ghaniyu bitarif. Inshallah, naomba inshallah uwanja ni wako inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi afdalus salam wa atammu taslim wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika iman, ndugu zangu katika Uislamu, napenda awali ya yote kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu ambacho kimetutoa Dar es Salaam Tanzania kuja hapa isipokuwa udugu wa Uislamu. Hatufahamiani, lakini mioyo yetu imefungamana na kufahamiana. Alhamdulillah. Ndugu zangu, kwanza niwape bishara ya kuacha mambo yenu na kuja katika msikiti huu, msikiti mtukufu, msikiti ambao ni mashuhuri. Kabla ya kufika kwetu huku, msikiti huu ulikuwa ghaniyun ani taarif. Allah uhifadhi msikiti huu, awahifadhi board members wa msikiti huu, awahifadhi waumini wa msikiti huu na watu wote ambao wamepigana juhudi kusimamisha msikiti huu. Mwenyezi Mungu awahifadhi. Ndugu zangu, kwa munasaba wa jina wa msikiti huu, naomba kwa heshima na taadhima kwenu, basi tutumie muda huu mchache tuishi na kisa cha mwenye jina wa msikiti huu ambaye ni Nabiyullahi Isa alayhi salam. Ndugu zangu, huyu nabii mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala amedhulumiwa kwenye haki yake. Kuna watu wamechupa mipaka wakampa sifa ambayo si sifa yake. Turudi leo inshallah, tutaishi na Qur'ani tu. Tutataja inshallah kisa cha Nabiullahi Isa ni kingi sana kwenye Qur'an, lakini tutaishi na visa ambavyo Allah amevitaja katika sura tatu. Tutaanza na surat Ali Imran, kisha surat Maryam, kisha tutahitimisha kwa surat Al-Maida. Ndugu zangu, tuanze kwanza na asili ya Nabiullahi Isa. Allah anasema, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Hakuna tofauti baina Nabiyullahi Adam na Nabiyullahi Isa. Wote hawa wameumbwa kutokana na neno kun fayakun. Adam ambaye ameumbwa bila baba na bila mama, na Nabiyullahi Isa ameumbwa kutokana na mama Lakini ameumbwa bila baba, na hii ni muujiza, ni muujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anafanya atakalo. La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo muumbaji, na sifa ya muumbaji haulizwi, lakini viumbe wanafanya nini? Wanaulizwa, kwa sababu hawakujiumba bali wameumbwa. Allah kwanza anataja bibi yake Isa alayhi salam, ambaye nyinyi mnaita nyanya. Hizi terminology zimetofautiana. Sisi tunaita bibi, nyinyi mnaita nyanya. Nyanya yake Isa alayhi salam. Allah anataja kwenye surat Al Imran, anasema إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Alipokuwa na ujauzito mama yake Maryam ambaye ni mke wa Imran akasema, ewe Mola wangu, huyu aliomo ndani ya tumbo langu, huyu ambaye ni mama yake Isa, Maryam binti Imran, akasema namtoa, nafanya nidhiri kwamba huyu aliyekuwa tumboni mwangu namtoa kwa kwenye njia yako, atakuwa na kutumikia kwa ajili yako. Muharraran, yuko free, yuko huru, yuko huru na kila kitu isipokuwa kuihudumia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anayehudumia nyumba ya Allah, anayesimamia nyumba ya Allah ni mwanamke au mwanamume? Ni mwanamume. Lakini qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatokea nani? Akatokea mwanamke ambaye ni binti. Allah anasema fataqab inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. Ewe Mola wangu, alivyozaa kazaa mtoto wa kike. Kasema Mola wangu, nilitia nidhiri lakini nimepata mtoto wa kike. Hakika Mola wangu nitamuita Maryam, na naomba, na hapa ndiyo nafasi ya dua ya mzazi kwa mwanaye. Kasema nini? Uidhuha bika wa dhurriyataha min ash-shaytani rajim. Ewe Allah, mkinge si yeye tu na vizazi vyake kutokana na vitimbi vya shetani. Allah kamruzuku nani? Kamruzuku Maryam. Na kizazi cha Maryam nani? Ni Isa alayhi salam. Hawa wote hawa hawahitaji maelezo. Yote hii kutokana na dua ya nani? Ya mama mzazi. Allah anasema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah akaikubali ile nidhiri yake, akamkubali Maryam. Wa ambataha nabatan hasana, kisha akamjalia malezi yalikuwa malezi bora. Wakafalaha Zakaria, Nabiyullah Zakaria akachukua takaful ya kumlea na kuwa msimamizi wa Maryam alayha salam. Zakaria aliona maajabu kwa huyu mama yake Isa alayhi salam. Kila akiingia sehemu ya ibada anamkuta Maryam bado ni binti, anakula matunda ya peponi. Kamuuliza, anna laki hadha, umeitoa wapi hii?
Hali ya kuwa ni mwenye kujifungia sehemu ya ibada, hatoki. Akasema huwa min indillah, hii ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika Mola wangu humruzuku amtakayo. Zakaria ambaye ni Nabiyullah mtume, alivyoona nafasi ya Maryam, ameitumikia dua, amefuata, amemnyenyekea Mola wake na kumwomba riziki, na yeye alikuwa mpaka alipofikia umri wake mkubwa hakupata mtoto. Alipata mtihani wa kutokupata mtoto. Hapo kwa papo akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu amruzuku mtoto. Bishara yake, malaika wakashuka wakamnadi Zakaria, ewe Zakaria, inna Allaha yubashiruka biyahya musaddiqan bikalimatin min Allahi wa sayyida wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Alivyomwelekea Zakaria Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwomba mtoto. Allah akumruzuku mtoto. Kamruzuku nani? Kamruzuku mtume. Allah anataja wasfa yake nne, anasema فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. Allah amemruzuku mtume aliyesadikishwa, tena kiongozi sayyida wa hasuran, aliyejizuia na maasi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametakasika, wa nabiyyan min as-salihin, na ni mwema katika zama zake. Kaomba mtoto, Allah kampa wasfa tano. Allahu akbar, Mola wako ni mkarimu sana. Kisha malaika wakamuita Maryam, baada ya Maryam kukua sasa, wakamwambia ewe Maryam, Maryam binti Imran, mama yake Isa, alikuwa ni mwingi wa ibada, alikuwa hatoki hakatiki na ibada. Wakamwita malaika, na hii ni sharaf kwa mama yake Nabiyullah Isa. Wakasema nini malaika? Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Maryam, Allah amekupa baraka, amekupa khairi, amekupa neema, amekuchagua, amekutakasa. Si hivyo tu, amekutakasa ukawa ni mwingi wa ibada, mwingi wa kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mustafaki wa taharaki, akakutakasa, akakutaharisha kutokana na maasi. Wastafaki ala nisa'il alamin, Allah amekuchagua, amekutakasa miongoni mwa wanawake wote duniani katika zama zake. Wakasema wale malaika, baadaye wakaja kumpa bishara Maryam, wakamwambia idh qalat almalaikatu ya Maryam inna Allaha yubashshiruki bikalima inna Allaha yubashshiruki bikalimatin minhu ismuhu almasihu Isa ibn Maryam wajihan fi dunya wal akhirati wa min almuqarrabin. Ewe Maryam, Allah anakupa bishara juu ya mtoto ambaye atazaliwa pasipokuwa na baba. Mtoto huyu jina lake ni Masihu ibn Maryam, Masihu Isa, jina lake itakuwa ni Isa. Wajihan fi dunya wal akhirah, mwenye nafasi kubwa duniani na akhira. Allah amemchagua, amemtukuza duniani na akhira. Wa min almuqarrabin, na atakuwa mwenye aliyokaribishwa na aliyechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anatajiwa sasa Maryam bado mtoto, hata mimba haikusimama, lakini Allah, malaika wamempa bishara kuhusu nani? Kuhusu Nabiyullah Isa. Wakataja wasfa wa Nabiyullah Isa, ndiyo mada yetu ya leo. Wayukallimu an-nasa fil mahdi wa kahlan wa min as-salihin. Huyu Nabiyullah Isa huyu Allah atampa miujiza, ataongea hali ya kuwa ni mtoto mchanga, Wa kahlan, na pindi atakuwa barobaro akitangulia katika umri ataongea. Na hii ni miujiza, mtoto mchanga amezaliwa na masiku, lakini anatamka kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena atakuwa miongoni mwa watu wema, wa kahlan wa minas salihin. Maryam akashtuka, qalat rabbi, akili ya kibinadamu inamwambia kwamba inakuwaje napata mtoto na mimi sijaguswa na mtu. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, hakunigusa mtu, sikuniingilia tu, hakunigusa, maisha hajai mtu yote kunigusa. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, watamwambia hii Allah mwenye uwezo mkubwa anaumba atakalo. Alimuumba Adam pasipokuwa na baba wala mama, akamuumba Hawa, mama yetu Hawa, kwenye mbavu ya Adam alayhi salam, kisha akamuumba Nabiyullah Isa kutokana na mama na wala hana baba. Ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, ni qadari ya Mwenyezi Mungu, ni kudra ya Mwenyezi Mungu, anaumba atakavyo. Idha qada amran fa inma yaqulu lahu kun fayakun, akitaka jambo bali anasema kuwa, na jambo linafanya nini? Linakuwa hapo kwa papo. Tena Allah anaendelea kutaja wasfa wake, anapewa bishara Maryam. Hii yote ni kutokana na dua ya mzazi. Alisema muwahifadhi yeye na vizazi vyake kutokana na nani? Na shetani rajim. Allah anasema wayuallimuhu alkitaba walhikma wattaurata walinjil wa rasulan ila bani israila anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum. Allah atamfundisha. Wanazuoni wa tafsiri wanasema yuallimuhu alkitaba, hapo kitaba ni uandishi, kuandika. Walhikma, atamfundisha hikma, na hikma ni kuweka maeneo mahala pake. Wad'u shay'i fi mahalihi, hii ndio hikma. Sehemu haihitaji hasira, inahitaji upole, unatia upole. Sehemu inahitaji ukasirike, uoneshe kwamba hili jambo ni kubwa, unaweka uzito. Hiyo ndio hikma, wad'u shay'i fi mahalihi. Na Allah anasema yu'ti alhikmata man yasha wa man yu'ti alhikma faqad utiya khairan kathira. Allah anampatia hikma amtakaye, na yoyote atakayepatiwa hikma basi amepewa khairi kubwa. Allah tujalie hikma. Ndugu zangu, hii yote ni wasfa wa Nabiyullah Isa alayhi salam. Allah alimfundisha uandishi, kamfundisha hikma. Si hivyo tu, akamfundisha Taurah ambayo ilikuwa kitabu cha Nabiyullah Musa, na baina ya Nabiyullah Musa na Nabiyullah Isa ni zama kirefu sana, ni muda mrefu sana. Lakini Allah alimfundisha Taurah na akamfundisha, akampatia na Injil. Wa rasulan ila bani Israil, na atakuwa ni mtume kwa bani Israil. Tena atawaambia anni qad ji'tukum biayatin min rabbikum, hakika nimewajia kwa aya na alama na wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miujiza kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena miujiza hii Allah ametaja, anasema anni akhluqu lakum min at-tin kahay'ati at-tayr faanfukhu fihi fayakunu tayran biidhnillah. Atakusanya udongo kisha anautengeneza mithili ya ndege, faanfukhu fihi, ataipuliza na kisha ule udongo unageuka kwa nini? Kuwa ndege. Lakini hii nini? Angalia tauhid, angalia imani ya Nabii Allah Isa, anasema nini? Biidhnillah, kwa idhni ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hapa wamepotea, wameangamia wale ambao wamemwegemezea Nabiiullah Isa jambo la umungu, bali hii anaonesha udhalili wake kwamba si ujanja wake. Kisha akapiga bakora bahari, bahari kafanya nini? Kafunguka, wakavuka. Kuna miujiza mbali na hii jamani? Kuna miujiza yote ndugu zangu Waislamu? Wamepitishwa, bahari imepasuka, wanapita, wanavuka bahari. Allah anamzamisha Firaun nyuma yao.
Akaenda mmoja wao, kaenda akakusanya zile vito dhahabu, akatengeneza mfano wa ndama, mtoto wa ng'ombe. Kisha akasema nini? Hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ni Mola wenu na Mola wa Musa. Wamesahau miujiza. Sasa hivi punde tu umetoka kunusuriwa na Mwenyezi Mungu, umevuka, unasema kwamba Mola wenu ni nani? Ni huyu ndama, na wote wakamfuata. Allah alikuwa akiwashushia chakula kutoka peponi, kila ukiamka anakuta chakula mbele yao, manna wasalwa. Man ni mfano wa ndege fulani aina fulani, na salwa ni vitu vyeupe mfano wa asali tamu kutoka kwenye mti. Ndio ilikuwa chakula chao, chakula kutoka peponi. Unataka nini tena baada hapo? Lakini wakasema nini? Wakasema ewe Musa, mwambie tena, sio Mungu wetu, mwambie Mola wako tujalie tulime katika ardhi, tutoe vitunguu na vitu vingine katika ardhi. Hawa watu hawana shukrani, hawa watu wamekengeuka, hawa watu hawana ihsani. Wana baraka ya kushushiwa mitume, lakini walikuwa wakadhibisha mitume. Allah tuhifadhi, tusiwe miongoni mwao. Ndugu zangu, kisha Isa alayhi salam akasema wa musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, kisha mimi nitakuja kusadikisha kile ambacho kimetangulia mbele yangu, ambayo ni kitabu cha Nabiiullah Musa, ambayo ni Taurah. Wanadai kwamba wanamfuata Nabiiullah Musa, lakini Musa yenyewe hawakumwacha hawa Mayahudi. Allah anasema wa idh nataqna aljabala, nataqna, tulichomoa milima tukaifanya kuwa ni kivuli wakati wao wanatembea. Wako na Nabiiullah Musa jopo wanatembea, kivuli chao nini? Ni milima. Wakafanya nini? Wakamkufuru. Nabiiullah Musa akawachukua katika kila kabila kiongozi, akaenda nao, kisha Allah akawapa mtihani, akawapiga na radi kama ilivyofanya sura Araf, wakafariki wote. Nabiiullah Musa anasema nini? Mola wangu, mimi nimetoka nao hawa, nitawaambia nini wana kijiji? Na hawa wako mbele yangu wamefariki wote. Allah akawahiyusha tena upya wale watu, wakafufuka tena upya, lakini mwisho wake ilikuwa ni kukengeuka na kumasi na kumsumbua Nabiiullah Musa, mtume pekee ambaye historia yake imetajwa kwenye Qur'an sana kuliko hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Nabiiullah Musa. Misukosuko aliyopata hakusalimika, si Firaun na hawa pia Mayahudi ambao Bani Israili ndio wamemsumbua zaidi, lakini Allah alivyomtuma au alivyowaletea Isa, wakamwona Maryam alayha salam, walimkadhibisha Nabiullah Isa, na kwanza walimtuhumu mama yake kuwa ni mzinifu, waliyadhu billah. Mwanamke ambaye ameitoa nafsi yake yote kwa ajili ya Allah, Allah anamshushia chakula peponi, unasema ni mzinifu? Ndugu zangu, unasema ni mzinifu? Allah anataja kwenye surat Maryam, anataja kisa cha Maryam alayhi salam. Tumesema leo tutaishi na sura tatu. Sura ya kwanza tushamaliza, tunakwenda surat Maryam. Anasema wadhkur, Allah anasema wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya. Kumbuka kisa cha Maryam mama yake Isa alayhi salam, alipojitenga, intabadat, kajitenga, akaenda maeneo ya sharqia, maeneo ya panapo chomoka jua ambaye ni west, akaenda maeneo ya west. Allah anasema nini? Sharqia, fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Akajitenga na watu wake, kama kwenye surat Imran tumesema alijitenga, alikuwa ni mtu wa kufanya ibada. Fattakhadhat min dunihim hijaba faarsalna ilayha ruhana, tukamtumia Jibril alayhi salam, fatamathala laha basharan sawiya, akaja kwake mithili, akaja kwa sura ya mwanadamu Jibril kwa Maryam alayha salam. Angalia huyu mwanamke ambaye Allah amemchagua, mwanamke ambaye ni msafi, mwanamke ambaye ametaharika.
Katika wanawake bora toka dunia iumbwe, yeye ni miongoni mwao. Kasema nini baada ya kumwona mwanaume ameingia kwake ambaye ni Jibril alayhi salam? Fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najikinga na wewe kutokana na Allah iwapo utakuwa ni mcha Mungu. Mwogope Allah, usikaribie, usinikaribie. Allah au yule mtu ambaye ni Jibril alayhi salam akasema qala inni inma ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, akamwambia mimi si mwanadamu, mimi ni mjumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nije nikupatie zawadi ambayo Allah amekupa, tena ni kijana zakia aliyetakasika, ambaye ni nani? Waislamu tunasikizana vizuri eh? Tayeb. Isa alayhi salam aliyetakasika. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Akili ya kibinadamu, vipi mimi nipate mtoto hali ya kuwa sijaolewa? Lam yamsasni bashar, sijawahi kuguswa, acha kuingiliwa tu, kuguswa sijawahi. Na hawa wengine Mungu awalipe wanachostahiki, wanasema ni mzinifu. A'udhu billah. Mpaka leo hii unajua wanasema kwamba Nabiiullah Isa mama yake ni mzinifu, hawa Mayahudi mpaka leo hii. Na wanasema huyu alikuwa ni Myahudi ambaye ni Isa, kisha akajifanya kwamba ni mtume, sio kitu gani, wanamtuhumu waliyadhu billah mpaka leo hii. Kasema lam yamsasni bashar, asikuguswa na mwanadamu, wala akubaghiya, wala sikuwa ni mchafu. Sasa akili ya kibinadamu imtawala. Jibril anamkumbusha qudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin wa inaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Kasema Jibril anamwambia hakika itakuwa na hili jambo ni hayyin, ni jambo jepesi sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walinaj'alahu ayatan linnasi, huyu Isa alayhi salam huyu atakuwa ni alama, miujiza, aya ya Mwenyezi Mungu kwa watu. Wa rahmatan minna, na ni rehma ya Allah kwenu. Wa kana amran maqdiya, na hili jambo ewe Maryam lishapita, umiwa na kupita. Kisha Allah anataja anasema fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Almuhim, alibeba vipi mimba kwanza? Wanasema maulama au wanazuoni wa tafsir, alikwenda Jibril akapuliza upande gani? Kwenye jaibu dir'iha. Hii dera, sasa tunaita Kiswahili dera wanaovaa wanawake, nyinyi mnahitaji mashekhe hivyo dera eh? Akaenda Jibril akapuliza kwenye jaib ya dera, ambaye jaib ni hii, akampulizia hapo. Kwa kupuliza hivi mimba ikaingia, lakini kwa kalimat kun fayakun. Lakini katika hikma ya Allah kwenye huu uumbaji siku zote anaweka kila jambo lina sababu, kila jambo lina sababu. Hii yote ni hikma yake Mola wake, Mola wetu, ili na sisi pia inakuwa ni funzo kwetu. Kila jambo lina sababu. Unatafuta riziki, usiseme nimeomba afu nimekaa msikitini nasubiri. Usema subhanallah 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 subhanallah. Umekaa tu msikitini asubuhi mpaka usiku. Sheikh, mbona utafute riziki? Ah, mimi nishaomba Mwenyezi Mungu, mimi napiga dhikri zangu. Sheikh, dunia haiko hivyo. Umar bin Khattab zama zake alikuwa akiingia msikitini akiona watu wanakaa, anauliza vipi, mbona mtafute riziki? Alikuwa akiwatimua, nendeni mkatafute riziki. Hadithi imekuja kwamba lao mngekuwa mnamtegemea Allah, angefanya nini? Mfano wa ndege, basi angewaruzuku mithili ya ndege. Wanatoka asubuhi tumbo empty, wanarudi usiku tumbo imejaa. Kwa hiyo wamekusanya kumtegemea Allah na pia kufuata sababu ambayo ni nini? Kutoka kutafuta riziki. Na hii ni hikma ya Mwenyezi Mungu katika uumbaji huu. Angalia Maryam, story hii ya Maryam yote pia ina muktadha na hikma hii.
Nimewaeleza ili mtanabah tuwe pamoja. Tayib, mashaikh zangu. Tayib. Fahamalatu fantabadat bihi makanan qasiya, kabeba mimba akaondoka mbali na watu. Faajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla. Kumbuka ni bikra Maryam, nini? Ni bikra. Maumivu ya uzazi ukamjia. Ila jid'i nakhla, tena yuko katika mti mtende. Fajaaha almakhadhu ila jid'i nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Laiti ningefariki kabla siku hii, laiti ningefariki kabla siku hii, ningekuwa mtu ambaye nasiyan mansiya, ambaye amesahulika. Kwa nini anatamani kufa? Unadhani ni kwa sababu ya maumivu? Kinachomuumiza kama wanazuoni wa tafsiri wanasema ni anahofia akirudi kwa watu wake, watu watamuelewa. Wewe unakuja na mtoto afu unasema hauna baba, hauna mume. Hii haiwezekani, hii kiakili ya kibinadamu. Yeye anahofia kutukanwa na kudhaniwa vibaya. Angalia huyu mwanamke alitakasika. Fahamalat bihi fajaaha almakhadh ila jid'i an-nakhla qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasyan mansiya fanadaha min tahtiha. Allahu akbar. Yupo kwenye mtende, anasema nini? Fanadaha min tahtiha. Wanazuoni hapa wamekhtalifiana, wamesema aliyemuita akamuita chini yake, akaita hali ya kuwa ipo chini yake, wakasema ni Jibril, kwa sababu Maryam alikuwa yuko kwenye hill juu na huyu Jibril alikuwa chini, akamuita kwa chini. Lakini wanazuoni wengine wanasema kwamba hapa aliyemuita nani chini yake ni Isa, hali ya kuwa yeye nini yuko tumboni, akamuita fanadaha min tahtiha alla tahzani, usiwe na huzuni, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Mola wako amejalia chini yako maji ya kunywa. Maryam, angalia Maryam mwanamke bora, amepata miujiza ya Allah, amepatwa na uchungu wa uzazi, yupo hali tete, yupo peke yake, lakini Allah anamwambia nini? Anamwambia chini yako kuna maji. Cha ajabu zaidi, sikiliza, wahuzzi ilayki bijid'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Huzzi, tikisa. Tikisa nini? Mtende, itaanguka au itakushukia rutab, aina ya tende, tena janiya, tena ilikuwa ni fresh. Si Allah angemshushia kutoka peponi? Mbona anamwambia tikisa? Kila kitu Allah ameumbia sababu. Tafuta riziki unaiendea sababu, unatafuta elimu unaiendea sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa. Wahuzzi ilayki bijid'i an-nakhla tusaqit alayki rutaban janiya fakuli washrabi waqarri 'ayna فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. Kula ewe mama yangu. Kwa tafsiri ya walisema alimuita nani? Ni Isa alayhi salam. Kula ewe mama yangu, washrabi, na unywe kutokana na hii maji, waqarri aina, tuliza nafsi. Na endapo fa imma tarayinna min albashari ahada, endapo utamuona mwanadamu yoyote useme nini? Inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika najizuia leo na kuzungumza. Kwenye sheria yao mtu kukaa kimya ilikuwa ni ibada kwenye sheria yao kipindi hicho. Tauhid ni moja, lakini sheria kila umma ni tofauti. Sheria ya Nabiullah Yaqub ulikuwa mtu anaruhusiwa kumua mtu na dada yake kwa pamoja, lakini sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyokuja kwamba huruhusiwi kumua mtu na dada yake. Kwa hiyo sheria zile ambazo wanasema ni branch, furu' za kisheria zina tofautiana, lakini ile ambayo ni foundation, asili, asas ambayo ni tauhid ni hii moja. Akasema ukimwona mtu yoyote faquli, muonesha kwa ishara kuwa leo usifanye nini, leo siongei. Inni nadhartu lirrahmani sawma, ay nimejizuia. Sawm kilugha ni kujizuia. Falan ukallima alyawma insiya, sitomsemesha leo mwanadamu yoyote. Faatat bihi qaumaha tahmilu. Hapa ndo misukosuko aliyopata Maryam alayha salam. Akaja kwa kaumu yake, kwa watu wake, Ambao wamejawa mtihani hawa. Akaja akiwa amembeba, faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Haraka hapo kwa papo umemwona Maryam anakuja na mtoto, akasema leo umekuja na jambo la ajabu. Ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Wewe kaka yake Harun. Harun wanasema alikuwa ni mtu mwema. Baadhi ya wanazuoni wanasema anarudi kwa ndugu yake Musa alayhi salam ambaye ni nabii, lakini hii qaul dhaif. Qaul sahih kwamba Harun huyu alikuwa mtu mwema au mtu mwenye ukaribu naye. Wakamwambia ewe mwenye kufanana na Harun kwenye ibada, ma kana abuki imra'a sawin wa ma kanat ummuki baghiya, baba yako hakuwa mzinifu wala mama yako hakuwa mzinifu. Umeitoa wapi hii? Angalie, waliyadhu billah. Haraka ipasavyo wanakwenda kukutuhumu, ndiyo tabia yao hawa. Allah tuhifadhi. Fa asharat ilayhi, alishasema kwamba leo mimi si nini, sizungumzi. Fa asharat ilayhi, Isa alayhi salam ni kichanga, mtoto mdogo mchanga, hata hawezi kuongea. Akaashiria akasema sitowasemesha, atakayewasemesha ni nani? Ni huyu. Fa asharat ilayhi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, inakuwaje leo unatuambia tuzungumze na mtoto kichanga? Miujiza ya Allah kupata mtoto bila kuwa na baba, miujiza ndogo kubwa. Allah akaja kumtaharisha kwa miujiza ambayo ni kubwa, ambayo imeendana ile miujiza ya kabla, ambayo ni ipi? Akazungumza Isa alayhi salam ambaye ni kichanga, kazungumza kumtaharisha mama yake alayhi salam. Qala inni abdullahi atani alkitab, kasema na yeye ni kichanga huyu Isa alayhi salam, hakika mimi ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaonesha utumwa wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wala si Mwenyezi Mungu. Isa alayhi salam ni mtume na ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala inni abdullahi atani alkitab, amenipa kitab kama tulivyotafsiri kule tukasema kitab ni kuandika. Atani alkitaba waja'alani nabiyya, amenijalia kuwa mtume. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hapa kitab ni Injili. Almuhimu yote hakuna khilaf au hakuna mapingamizi. Atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, akanijalia popote nitakapokuwa, basi amejalia baraka katika mikono yangu. Ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati, pia anaonyesha kuwa yeye si nani? Si Mwenyezi Mungu, bali ni nani? Ni mwana wa Adamu, tena ameamrishwa kuswali na kutoa zaka. Mwenyezi Mungu haamrishwi, lakini viumbe vinaamrishwa. Waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Anasema niniwe mwema kwa mzazi wangu ambaye ni Maryam alayhi salam, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunijalia kuwa mwenye kibri ambaye amechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, na amani iwe juu yangu. Anazungumza hali yako yeye ni kichanga. Maneno haya yote anazungumza, si neno moja, kazungumza sentensi nzima. Akasema wa awsani kitabu zake ma hayya wa barran biwalidati wa jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, amani iwe kwangu siku ambapo nitazaliwa na siku ambayo yawma wulidtu wa yawma amut, na siku ambayo Allah atanifisha, wa yawma ub'athu hayya, na siku ambayo nitafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Stage tatu hizi, maisha tatu hizi zote, Allah anipe amani, anijalie kuwa kwa wale ambao walioamini na wale ambao wameokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumemaliza kisa cha upande wa Surat Maryam. Tumalizie kisa cha mwisho upande wa Suratu Al-Maida. Allah sasa siku ya mwisho ishafika. Siku ya mwisho imeshafika.
Yauma yajma'u Allahu ar-rusul, yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Allah atakusanya mitume wote siku ya mwisho. Siku hiyo hakuna nabii yoyote atakayezungumza. Matukio ya jahannam, matukio ya siku ya mwisho ya kiyama imesimama. Watu watasimama kwenye ardhul mahshar miaka 50,000, 50,000 years. Na Allah anasema inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun, siku moja kwa Mola wako ni mithili ya nini? Ya miaka 1000 duniani. Miaka 1000 siku moja, na kule tutasimama miaka 50,000. Tunasubiri tu hesabu. Kila mtume anasema nafsi nafsi, nafsi yangu, nafsi yangu. Hakuna atakayezungumza siku hiyo isipokuwa mitume. Tena watasema Allahumma sallim sallim, Allahumma sallim sallim, e Mola wetu salimisha, ewe Mola wetu tuokoe, ewe Mola wetu amani amani amani. Allah tuhifadhi, Allah tuhifadhi. Watakwenda kama ilivyokuja kwenye hadithi, watu watazunguka kwa mitume ulul azmi watano pamoja na Nabiullahi Adam. Kila mmoja anasema ile dhambi ambayo imemaasi Allah na ufia leo Allah asije kama ameni hajanisamehe. Mtume anasema maneno haya kwa sababu gani? Anamwona Allah subhanahu wa ta'ala amekasirika siku hiyo. Allah amekasirika na hatokasirika kama alivyokasirika siku hiyo. Jahannam inanguruma. Allah tuhifadhi. Hadithi imekuja jua itashushwa kadri ya mil. Wanazuoni wakakhtalifiana, je, mil hii ni urefu wa wanja, chuma ya wanja ambayo inapakwa, ni urefu wa chuma ya wanja, au mil ni maili moja? Lakini katika kila hali urefu huu maili moja ni nini? Jua inashushwa kadri ya hiyo. Baadhi ya watu majasho yanawatoka, wapo ambao kwa kadri ya amali yao majasho tafika magotini, wapo majasho tafika hapa, wengine majasho tafika hapa. Wa baadhum kama ilivyokuja kwenye hadith, yuljimuhu al-araq, inafika hapa, anazama, majasho yake yanamzamisha. Allah tuhifadhi. Allah anakusanya mitume wote siku hiyo. Fayaqulu madha ujibtum, ehe, nipeni feedback, waliwapa jawabu gani watu ambao nimewatuma muende kwao? Kwa hofu mitume wa Allah anasema nini? Qalu la ilma lana, hatuna elimu ya Mwenyezi Mungu, hatujui. Innaka anta allamul ghuyub, wewe ndio mjuzi Mola wetu. Kwa hofu ile ya siku hiyo mpaka wameshindwa kusema na kuongea. Allahu akbar, Allah tuhifadhi. Kisha Allah anakuja sasa anamkumbusha Nabiullah Isa alayhi salam, na hii tushaisoma kwenye sura Al Imran kwamba nilikujalia ukawa unatengeneza ndege na ukipuliza na kuwa mnyama, unawaponya vipofu na wenye maradhi ya ngozi na unahuisha ambao wamefariki. Kisha Allah akasema, kumbuka neema yangu kwako ewe Nabiullah Isa, wa idh awhaytu ila alhawariyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Allah anasema nikawapa ilham watu wako. Hawariyun ni kama masahaba, lakini masahaba wa nani? Nabiyullah Isa. Nilipowapa ilham an aminu bi, niamini mimi Mola wenu, wa bi rasuli, na mtume wenu huyu ulimtuma. Pale pale wakasema amanna, qalu amanna washhad bi annana muslimun, shuhudia ewe Nabiyullah Isa, hakika yetu sisi ni nani? Muslimun. Ni nani Waislamu? Kwa hiyo Uislamu haujaanza leo au jana, umeanza tokea zamani. Washhad bi annana muslimun. Hawa masahaba wa Nabiyullah Isa ambao ni hawariyun wakasema nini? Waqalu ud'una rabbaka washhad bi annana muslimun idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryam au idh qala alhawariyuna. Almuhim, wakamwomba Nabiyullah Isa awashushie nini? Meza iliyojaa chakula.
Wakamwomba Nabiullah Isa amwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awashushie meza iliyojaa chakula. Isa alayhi salam akamwambia nini? Kuweni makini, hii itakuwa ni mtihani kwenu. Kisha akasema qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina maidatan minas sama takunu lana eidan liawwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Isa alayhi salam akamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, ewe Mola wangu, tushushie meza yenye chakula kutoka huko peponi. Takunu lana ida, siku hiyo itakuwa kwetu ni sikukuu. Liawalina wa akhirina, kwa watu waliotangulia na watakuja baada yetu, siku hii iwe alama ya siku ya sikukuu. Warzuqna wa anta khairur raziqin, na uturuzuku. Allah akasema nini? Qala Allah inni munazziluha alaykum, Allah akasema nitawashushia, lakini sabini atasema siku ya leo Allah Subhanahu wa Ta'ala, siku ya leo hakuna kitu ambacho kitamnusuru mwanadamu isipokuwa ukweli wake ulivyokuwa duniani. Ukweli wake, moyo wake ulijaa imani na tauhid kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Alisadiki amri na wahi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wahi wa mitume wote. Sisi hatukumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala hatukuona miujiza ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaamini uwepo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa macho ya moyo kabla macho ya kiwiliwili. Allah tujalie Firdaus. Ndugu zangu, Allah anasema siku hii, siku ambayo haitowasaidia isipokuwa ukweli wa matendo yenu duniani. Lahum jannatun, tena malipo yao itakuwa ni pepo. Jannatun tajri min tahti al-anhar, pepo ambayo chini yake inapita nini? Mito. Khalidina fiha abada, watabaki milele humo. Allahu akbar. Allah tujalie miongoni mwao. Tena si hivyo tu, radiyallahu anhum wa radu anhu, watapata radhi ya Mola wao na wao wataridhika kwa yale ambayo Allah amewaandalia. Allahu akbar. Radiyallahu anhum wa radu anhu, dhalika alfawzu alazim, hakika hii ndiyo ufaulu mkubwa. Ufaulu si ufaulu kama hautonusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ufaulu ni kuwa katika pepo ya Mola wako subhanahu wa ta'ala, mabustani, matunda, fiha ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala bali ahad. Ndani ya pepo kuna mambo ambayo hakuna macho yoyote ya kiumbe kimeona ndani yake, wala hakuna masikio yaliyosikia waswa wake, wala moyo wako hauwezi ukafikia imagination, ukaimagine pepo ilivyo. Siku zote utafika katika daraja ya chini. Dhalika alfawzu alazim, huu ndio ufaulu uliokuwa mkubwa. Inatosha peponi, kama alivyosema mshairi, inatosha peponi kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jirani yako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah aturuzuku tumuone siku ya mwisho. Allah atufufue tuwe katika jopo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atunyweshe katika birika ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sharbatan hani'atan la nadhma'u ba'daha abada. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an marhuma واجعل تفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الصبر والثبات، نسألك التقوى والإيمان، نسألك اليقين يا رب العالمين، وارزقنا اليقين يا رب العالمين، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم صل على محمد في الأولين، صل على محمد في الآخرين، صل على محمد ما ذكره الذاكرون، صل عليه وعلى أهل الأطهار وأصحابة الأخيار، صل عليه وعلى المهاجرين والأنصار، صل عليه ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، واسقنا من يده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وجزاكم الله خيرا. Na mnisamehe iwapo nitakosea, basi ni taksiri yangu mimi na shetani, na iwapo nitapatia Basi ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnisamehe kwa kuwarefushia. Jazakumullahu khaira. Assalamu alaikum.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.